Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka bwana kuhusiana na sakata la kule London. Tunafahamu toka hili sakata bwana limeanza, watu ambao wanazungumziwa sana ni GIGY Money na Zari Boss Lady. Unaona bwana, na kwa mara ya kwanza ilisemekana kwamba kwa sababu yule Ledna akumuita tu ZARI peke yake, bali alimuita ZARI, GIGY Money pamoja na RAYVANNY. Sasa kwa GIGY Money yeye upande wake ni kwamba ZARI Boss Lady aliweza kueleza GIGY Money alifikia kwa Ledna na kalala kwenye masofa, kalala kwenye makochi, na GIGY Money aliweza kuthibitisha hilo kwamba ni kweli alifikia kwa Ledna, japo swala la kulala kwenye makochi hakulizungumzia, lakini kitendo tu cha kuthibitisha kwamba ni kweli alifikia kwa Ledna na ZARI Boss Lady anasema kwamba mimi alinipigia simu GIGY Money usiku kwamba bwana, huku nilipo nimelala kwenye masofa. Kwa hiyo maana yake ni kweli GIGY Money alilala kwenye makochi. GIGY Money akasema kwamba mimi kufikia kwa Ledna kwanza ni kitu ambacho sijakipenda. Kwa sababu kuna privacy zangu ambazo natakiwa niwe nazo kama msanii. Hakunaga msanii ameenda sehemu alafu akafikia nyumbani kwa mtu akawa comfortable. Ni kitu ambacho hakipo, unajua zile. Na kuhusiana na swala la malipo, yeye GIGY Money hakuzungumzia, kwa maana yake it means alilipwa. Yeye pesa yake alilipwa. Ila ZARI Boss Lady ndo mtu ambaye alifikia hotelini na nini na kila kitu, lakini kwenye ulipaji wa pesa ndo kukazua gumzo. Kwa RAYVANNY hakuna story yoyote ambayo ilikuwa inaendelea. ZARI Boss Lady alisema kwamba kwa RAYVANNY ni issue nyingine hakuizungumzia. Sasa issue nyingine sijui ni ipi ambayo ZARI Boss Lady alitaka kuizungumza lakini hakuizungumzia. Sasa RAYVANNY mwenyewe amekuja kuzungumza by the way kuhusiana na issue hiyo ya huko London, vipi kuhusiana na yeye alilipwa pesa au vipi na nini, unajua zile. Na RAYVANNY anasema kwamba yeye ana utaratibu wake ambao kidogo unaepusha hizo kelele ambazo ziliweza kutokea hata kwa ZARI Boss Lady. Anadai kwamba promoter anapomcheki RAYVANNY au management ya RAYVANNY kuna utaratibu ambao anakuwa anapewa. Anasema RAYVANNY kwamba kabla ya kutoka nyumbani kuelekea airport kupanda ndege kuna kiasi cha pesa ambacho anakuwa amelipwa. Ukimwona RAYVANNY amepanda ndege kuelekea sehemu fulani, jua kuna pesa ambayo amelipwa. Akifikia hotelini, yumo hotelini tayari ameshafika lile eneo, kuna pesa pia analipwa. Na mpaka kwenda kwenye show au kutokea kwenye event yako ambayo umemwita, basi tayari anakuwa hadaiani na promoter. Unaona bwana, so huo ni utaratibu ambao yeye ameshaweka kwamba bwana mpaka kuja kutokea kwenye event tayari anakuwa amemalizana na wewe. Kwa kuanzia nyumbani, kwenye ndege, hotelini, tayari hizo ni steps kwamba bwana, sasa hivi nimetoka nyumbani niko airport, naomba unitumie kiasi fulani. Niko kwenye ndege, naomba unitumie kiasi fulani. Niko kwenye hoteli, naomba unitumie kiasi fulani. Naingia kwenye show, tumeishana. Unajua zile. Kwa hiyo yeye inavyoonekana ni kwamba alipewa pesa yake yote, alilipwa na hakuwa kabisa na deni lolote na Ledna. Ila ZARI Boss Lady ndo mtu ambaye alipewa pesa yake, anadai late na akashindwa kwenda kwenye show kutokana na kwamba tayari alilipwa saa 9, alafu show nani kwenye event inafungwa saa 10. Kwa hiyo akaona haina haja kazi gani. Unaona bwana. So ya na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Na nataka nikuwekee hapo video tumsikilize RAYVANNY akizungumza, alafu tuone kitu gani ambacho kinaendelea.
Sasa meet and greet maana yake watu wanakutana, wanaonana, mnamjua na wapi, unasikia kwenye hoteli. Ndio maana nilipoenda kwenye show ya kwanza ilikuwa ni nilikuwa London, lakini niko Birmingham. Ukaona kuna clip tuko na kina Zari, kina nani. Unaona nimeitwa kwa mimi niliattend kwenye show kwa sababu ni normally unapoona chumba uko sehemu yoyote watu wanakuja. Yes. Mara nyingi. Na mimi normally watu wanaelewa utaratibu wetu. Kuna asilimia unatakiwa utoe kabla ya event. Kuna hela inabidi utoe unapoona RAYVANNY yuko ndani ya ndege, na kuna hela unabidi utoe kabla sijatoka hotelini. Kwa hiyo mimi ni vitu vyote ambavyo nafanya. Yaani huwezi kusema eti mimi niko hotelini naongea eti mwambia nilipe hela yangu. Aha, bro. Mpaka nifike hotelini mimi kwanza nilikuwa kwa maana yake mimi mpaka nasafiri mpaka naenda London, dadangu Ledna alikuwa ashanilipa hela zangu. Umeona?
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapo RAYVANNY, unamsikia anavyozungumza na nini. Na nataka hapa nikuwekee kitu ambacho Ledna anasema Zari Boss Lady alikwama mpaka ikatokea hiyo hali. Anasema ni management hana. Zari Boss Lady hana management nzuri ambayo inaweza ikaweka mambo sawa na vitu kama hivyo visio vinatokea. So Ledna akasema kwamba right, kama angelikuwa na meneja angezungumza na meneja na kila kitu kingeenda shwari, lakini hana meneja. Bwana ndo kasimama kama meneja. Kwa hiyo ni kazi kufanya kazi na watu kama wale. Watu wapo kwenye mapenzi lakini pia ndo wao wao wanafanya kazi. Ni kazi mno. Unajua zile. Tumsikilize hapo Ledna.
Also should I think she should also grow up more and she should be more professional because, or maybe she should get a proper manager, not to get a boyfriend as a manager.
Eh, wait, oh, who is managing her? Her boyfriend?
Shakib now, because even when Zari was refusing to come on the show,
Ah, sorry.
Shakib was very busy holding her, telling her, let's go, let's go, let's go.
Oh, really?
Yes.
Oh.
And Zari was saying, oh, I'm doing my makeup. The time she was saying she's doing the makeup is the time she already has the money in her hands. So if the money is not enough, how are you doing the makeup then to go to the event? She started saying she's done, she's doing the makeup. Okay. You're doing the makeup. You're doing the makeup, okay? I gave you a chance to do makeup. She was the one who was rude to me. She was the one telling me, give me space. Give me space, I want to do makeup. 1 minute you want to do makeup. 1 minute your white dress is in someone's car downstairs. For real? If you're really, really a businesswoman, how do you leave a dress that you're going to use in someone's car until 1 o'clock? You cannot tell me that you're a business person.
No, the truth is, Zari already knew she wasn't going to attend that party. Point blank period.
Yeah.
From beginning, she already knew she wasn't going to come.
Yeah. Mm. Yeah.
And honestly speaking, yeah, me, I already told you where you went wrong, okay?
Mm. Yeah.
You know me. I'm very, very blunt. I'm brutally, brutally honest.
Mm. Mm.
Where you went wrong was communication. There was so much communication breakdown from your part.
Mm. Mm.
Okay, even me, there were so many things that you told me that wasn't all that, straightforward.
Mm. Mm.
But the thing is, Zari messed up, you messed up, point blank period. So you guys just need to sort this out, basically.
Yeah. Anyway, we cannot sort this out because the damage has already been done and I've already lost. So the only thing,
Well, you can't, you never can say never. Honestly, you never can say never. We don't want to say because everything has now been damaged. Let's just finish, like complete the whole thing.
yeah, but the only problem is, yeah, the problem is that we cannot, there is nothing to resolve.
But
You know why we can't resolve this thing?
no.
I feel a friend I had has backstabbed me. Peace.
Mm,
You're here, you're my friend, yeah?
mm-hmm, mm-hmm,
You live in a different country. You come and ask me to do this and this, to use my money. If you, okay, you put yourself in my shoe. You've used your money to bring my boyfriend.
mm, yeah,
And I know you, Peace, when I tell you that you should deduct this money, if I don't give you the chance to deduct this money, you'll be mad.
true.
You understand?
Yeah.
So if I tell you, Peace, this is the business, right?
Mm,
But do a visa for my boyfriend and get a ticket for my boyfriend. And when we are here, deduct that thing.
mm-hmm.
If I come and give you the money that I have, would you just say it is not enough before thinking of saying you owed me even?
You owe me.
You understand?
Yeah. Yeah.
So I felt I covered for Zari long time way back in Africa. You understand?
Mm,
So I felt even the money I gave her, she was meant to even attend because she still owed me a lot of money from the visa I did.
mm-hmm.
So I felt like she exposed me, she disgraced me, and she wanted my downfall.
Well, that's not fair now.
Yes.
You don't do something like that to someone that you call a friend. Like I don't understand though. Like I don't know about you guys' friendship, sharp or
You know? So the only thing is Zari going on media and Talking rubbish. You're talking rubbish, man.